Unataka bifu na mimi? Unaweza bifu na mimi? Kunguni wewe. Unaliweza bifu na mimi? Unaweza kusimama na mimi bato tu bato?
Gizani, gizani, gizani,
Ni upuuzi kuendelea kukusikiliza. Asa kuanzia sasa utafata maamuzi yetu na sio kitu kingine.
Mko sahihi, lakini hampo sawa. Mnatakiwa kunisikiliza na mimi nini nataka. Kuendelea kunisomesha mtapoteza hela zenu tu.
Samir, unajua ukicheza na mbwa, ukiweka mazoea na mbwa, utaingia naye mpaka msikitini. Yaani lazima akufate mpaka msikitini. Kuna namna tumekosea, kuna engo tumeikosea sisi kwenye kumlea huyu mtoto huyu.
Sihitaji kuzungumziwa kwa sababu mimi ndiye mlengwa. Kwa sasa nahitaji kuishi maisha na mpenzi wangu na sio kusoma.
Nilikuwa sijui kama wewe ni mpuuzi kiasi hicho. Kumbe mjinga kiasi hicho wewe. Bogus. Yaani wewe ni bingwa wa mabogus. Huna kitu kichwani, hamna kitu. Wewe si ndio unatuambia hapa, dada na kaka, nataka kusoma ili niwe engineer. Sio wewe. Sio wewe kunguni. Nakuuliza. Leo kiko wapi? Umetaka kuwa engineer mapenzi?
Dada!
Nini?
Dada, wewe mjinga nini wewe? Hivi unajua ni gharama kiasi gani natumia kwa sababu yako? Unajielewa kweli wewe? Sikia. Hii ni familia bora. Unataka kuifanya iwe bora familia? Tunafanya yote kwa sababu yako. Tena ukome. Na ole wako nisikie hii tabia inaendelea. Kumbe mwenda wazimu eh? Sikia. Hii isijirudie. Na ole wako nisikie.
Unamwangalia nani ile jicho lako? Unataka bifu na mimi? Unaweza bifu na mimi? Kunguni wewe. Unaliweza bifu na mimi? Unaweza kusimama na mimi bato tu bato? Usiniangalie hivyo tena, ushike adabu yako. Ninakujua nje ndani. Nimekulea mwenyewe. Nimekuvesha nepi. Nimekuogesha, ninakujua kila kitu sheshe. Male mama kakuacha ukiwa mchanga, huna mbele, huna nyuma. Mimi ndo mlezi wako. Unajiona umekuwa? Unajiona umekuwa leo baba, eh? Umekuwa bingwa. Wewe ndo jasiri wa mapenzi baba. Wewe ndo mwalimu wa mapenzi. Si ndio? Eh? Unipati kwa chochote. Nisikilize vizuri. Uingii kwangu kwa chochote. Nimekuzidi kielimu, nimekuzidi kikazi, nimekuzidi kuja duniani, nimeanza kuliona jua mimi badala yako. Huna utakachoniambia. Umetaka utasoma, hukutaka utasoma.
Inatosha!
Dada.
Inatosha.
nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Kuna tofauti gani kati yangu na wewe uliyemweka humo ndani? Kwa nini umeamua kuniumiza? Bila huruma umezikatili hisia zangu. Hivi unajua maana upendo wewe?
Najua. Na ndio maana ananipenda nimeshamua. Mimi si mbinafsi kama wewe. Najali hisia zangu na za mtu mwingine. Ananipenda na mimi ninampenda. Na hiyo ndio maana ya chemistry of love.
Naona. Ila kaa ukijua sijakubaliana na hili.
Kusuka au kunyoa ni maamuzi yako. Mimi nimeamua kusuka. Vipara wasivimudu.
Sawa. Makali ya kisu cha ngariba anayajua ni mtailiwa.
Shei, hiki si kifurushi cha siku. Sioishi kwa tahadhari.
Mimi mwenzenu nimependa, ila nayempenda wala hajui kama nampenda.
Bado sitokata tamaa,
Ili ing'ae lazima ipite kwenye moto.
lakini nauma. Pole. Naona mateso utakayopitia kwa sasa. Nahisi nakosa ufanisi wa kufikiri.
Nimeshakuchagua, nimeamua kutoka kwenye moyo wangu. Tutatafuta, tutapata na tutaishi.
Mchawi shule.
Naelewa, najua familia yako haitokubaliana na hili, wako sawa, lakini ipo namna nzuri ya kuzungumza nao.
Nimeshaziba neva zangu za fahamu. Sitaona wala sitasikia chochote kinachotoka katika familia yetu.
Taubeba msalaba wangu, taubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Taubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh, oh, oh.
Wifi, zile pini ziko wapi?
Hebu angalia kwenye hapo nyeusi hapo juu. Pembeni hapa dressing table.
Mi hata sioni. Niangalizie mwenyewe.
Na wewe. Ungeangalia tu jamani.
Hivi wifi, unajua Sheshe yupo wapi?
Sasa swali gani hilo unaloniuliza jamani? Sheshe si yuko shule? Na sisi wote tunajua kama Sheshe yuko shule. Na juzi tu hapa mimi nilimwambia Samir aongee naye, amuulize vipi anaendeleaje kwa sababu mimi sijamjulia hali ujue hii wiki. Nilikuwa busy sana na kazi zangu.
Lakini mimi kuna maneno nayasikia, ila sina uhakika nayo.
Maneno gani? Amepewa suspension nini?
Hapana, Sheshe ameoa.
Unasemaje? Sheshe ameoa, amemuoa nani?
Mimi nimesikia amemuoa Sulea.
Sulea? Sulea yupi? Huyu mtoto wa marehemu Mzee Rashidi? Yaani ameenda kumuoa Sulea mtoto wa marehemu Mzee Rashidi kweli? Ah, mtoto asikii huyu. Mpaka kimkute Sheshe ndo ataelewa kwa nini watu hatutaki. Kwa nini ameenda kuoa? Si tumemkataza sisi haya mambo. Kwanza Sheshe anasoma. Afu mtoto wa kike sisi hatutafuta nini huyu mwanamke? Kaona akimloga kiimani haitoshi. Kaona sasa amsogeze karibu ili amloge vizuri amweke msukule wake wa ndani.
Wifi.
Wifi nini? Wewe unaona haya yanatokea mazuri?
Hapana.
Kwanza wewe aliyeshiriki kwenye hili swala nani?
Mimi sifahamu kiukweli.
Hey, yaani ukiwa umekaa umetulia zako, watu wanaanza kukuchokonoa, wanakutafuta. Taratibu wanaanza. Afu msichana sisi tushamwambia akae mbali na mdogo wetu. Kwa nini hatuelewi? Shida ni nini hasa? Nitadili na kila aliyeshiriki kwenye hili swala.
Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love.